Tuna haki ya kufanya mikutano ya kisiasa na maandamano kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano kama ilivyo leo, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kama ilivyo leo, kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi kama ilivyo leo. Wajibu wetu kwenye swala la mikutano ya hadhara ni kutoa taarifa kwa maOCD tu, maOCD wa maeneo tunakofanyia mikutano. Sheria haijasema twende kwa RPC, haijasema twende kwa IGP, haijasema twende kwa RCO. Imesema ukitaka kufanya mkutano wa hadhara, you notify the district officer commanding within 48 hours of your holding the meeting or a rally. Ndiyo sheria, na katiba yetu inasema tuna freedom of assembly, na kama tuna freedom of, na tuna freedom of speech, tuna freedom of expression. Sasa tunaenda kuzungumza na IGP kwa kitu gani? Kwenda kujadiliana nini? Kwenda kujadiliana kwamba tuna haki au hatuna haki ya kufanya mikutano? Kwenda kujadiliana kitu gani? Kwa nini IGP ambaye hatajwi kabisa kwenye sheria, kwa nini isiwe tukajadiliane na maOCD wanaotaja sheria? Kwa sababu kwenye sheria hii imewapa mapolisi mamlaka ya kutuambia tufanye mkutano mahali tulipoazimia kufanya, tufanye mahali pengine, au tufanye siku ambayo tumesema tunataka tufanye, tufanye siku nyingine au saa nyingine. Jeshi la polisi au maOCD wamepewa sufficient powers ya kuregulate mikutano yetu. Leo jamani, tunafanya usafi mji wa Musoma. Kwa mkifanya mkutano huu, kongamano lenu la ndani litaingia na usafi wa mji mzima. Msifanye leo, fanyeni kesho au fanyeni kesho kutwa. Hawana power za kutuambia hamfanyi kabisa, power za kutuambia sifanye leo, sifanye eneo hili. Ni maOCD, sio RPC, sio IGP, sio msajili wa vyama vya siasa, sio waziri, sio the Royal Tourist. Sasa tunapoambiwa tukakae na IGP ili tuzungumze nini? IGP atuambie nini? Kama nani? Kama nani kwa sheria za Tanzania zinazo mikutano ya hadhara? Who is he? Na msajili wa vyama vya siasa tangu Magufuli ameanza kutupersecute. In fact, kwa miaka yote ambayo tumekuwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, msajili wa vyama vya siasa hajawahi nyanyua sauti yake kukemea vitendo ambavyo vinavunja sheria ya vyama vya siasa ambavyo vilikuwa vinafanywa na serikali. Amenyamaza kimya miaka 5 ya Magufuli, alinyamaza miaka ya Kikwete yule Tendwa, walinyamaza miaka ya Mkapa yule alikuwa ni John Liundi. Msajili amekuwa ni sehemu ya kunyanyasa vyama vya upinzani badala ya kusimamia sheria ya vyama vya siasa. Kama tumemjibu leo na mimi nasema kwa sababu niomba msimamo wetu msajili wa vyama vya siasa ni sehemu ya tatizo linalohitaji katiba mpya ili litatuliwe. Na mimi nilisema mwaka jana kwenye kampeni na nimesema mahali pengine. In fact, katika mojawapo ya ofisi ambazo hazihitajiki katika nchi ya kidemokrasia ni pamoja na huyu askari polisi anaye polisi vyama vya siasa vya upinzani, kwa sababu hajawahi kuhangaika na CCM hata mara moja. Fikirieni tu, huyu Hamza angekuwa mwanachama wa Chadema leo tungekuwa tunazungumza nini? Lakini ni mwana CCM. Gazeti limeandika Hamza mwana CCM limefungiwa jana. Sasa kwa hiyo turudi kwenye hoja ya swali lako. Hatuwezi tukaenda kwenye mkutano na IGP kwa sababu kwa mujibu wa sheria za Tanzania IGP Wala hatajwi mahali popote kwenye masuala ya mikutano ya vyama vya siasa. Kama msajili angekuwa ana nia njema, angetuambia tujadiliane na ma-OCD wa maeneo husika. Hao ndio wenye mamlaka, sio ma RPC, sio wa IGP. Angetuambia kutaneni na ma OCD wa Musoma mjini mlikokuwa mnataka kufanyia mkutano, tungemuelewa. Lakini anataka kutufanya tuwasaidie katika kuvunja sheria ili waje waseme kwamba tunatumia busara badala ya sheria. No. Kwenye sheria we will stand by rule of law. And rule of law in this case demands kwamba yeye kwa sababu anasimamia sheria ya vyama vya siasa akemee vitendo vya sheria vya jeshi la polisi na vitendo vya Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake vya kuvuruga mikutano ya vyama vya siasa ambayo ni halali kwa mujibu wa sheria za nchi hii as they are, pamoja na ubovu wao mwingi. Nafikiri ni muhimu tuendelee kudai haki zetu za kufanya mikutano kama inavyoruhusiwa na sheria za Tanzania. As long as sheria inasema kwamba tuna haki ya kufanya mikutano, iwe ya hadhara au ya ndani, tuite makongamano au tuite warsha au tuite semina au tuite chochote kile tunachoweza kuiita, as long as tuna katiba inayosema tuna haki hiyo, tuna sheria inayosema tuna haki hiyo, tuendelee kudai haki hiyo iheshimiwe. Tuendelee kuorganize makongamano hayo, whether ni moja moja au mengi kwa ujumla, kwa namna yoyote inayowezekana. Whatever the case, we must keep on moving. We must keep on organizing. Watukamate, wakikamata kesho tunafanya lingine mahali pengine, watakamata, wajaze magereza ya nchi hii kama wanaweza. Mimi naamini hawawezi. We should not, in my view, we should never concede the principle. Principle ni kwamba tuna haki ya kufanya mikutano au la, tuna haki ya kufanya makongamano au la. Hiyo principle tusije tukaiconcede hata kidogo, kwa sababu hiyo ndio nguvu yetu. Wakitukamata, watatukamata kwa sababu wanatuonea, na dunia itafahamu tumekamatwa kwa kuonewa. But we should never ever kuona haya kusema tunafanya kongamano, hata kama huyu Royal Tourist hataki au mapolisi wake hawataki au hao usalama wake hawataki. We should never concede the principle kwamba tuna haki ya kufanya makongamano haya na mikutano hii. Mimi ni muumini wa sio muumini, pengine muumini ni too strong a word, lakini ni mfuasi wa civil disobedience ya Mahatma Gandhi na Martin Luther King Jr. Na Martin Luther King Jr. ali arrested so many times. Mahatma Gandhi alikuwa interned na Waingereza kwa miaka 3 wakati wa Second World War, 1942 to 1945. Mahatma Gandhi aliwekwa kizuizini. They never considered the principle. Kwa ni hivyo tu, watukamate, wakituachia kesho tufanya kongamano la katiba, wakitupiga kesho tu tutafanya nani? Tuendelee kukeep hiyo, watu wanaelewa na watu wataelewa zaidi. Magufuli ni miaka 5 ya Magufuli ya mateso hii imeielimisha Tanzania kwa miaka 20 ya Mkapa na Kikwete. Hii 5 years ya utawala huu wa chuma wa Magufuli umetuelimisha more than any seminar would have educated us. Na umeielimisha dunia, by the way. Hakuna wanaona aibu everywhere. Mtu asiwadanganye kwa oh, sinaunga mkono. Hakuna.
Waonekana Waarabu everywhere. Ndio maana marafiki zetu wanaanza kufunga balozi zao. Nadhani mmesikia Denmark wanafunga ubalozi wao Tanzania baada ya miaka zaidi ya 50 ya kuwa marafiki zetu. Hawatuoni kama ni priority tena ya nini ya Danish foreign policy kwa Afrika, wakati sisi ndio tulikuwa ni center ya Danish foreign policy for nearly half a century. Kwa hiyo dunia inafuatilia, na kwa sababu dunia inafuatilia, we should keep on moving, we should keep on going, we should keep on organizing mikutano hii and so on.